Sasa nafurahi sana kwa kuwa mali za mwanangu ziko salama, na haitakiwi kabisa mtu mwingine kuzichukua hizi mali, inatakiwa ziende kwenye mikono ya mwanangu. Kwa sasa nafsi yangu itapumzika salama. Mwanangu nimemkumbuka sana, nampenda sana mwanangu, nakupenda sana mwanangu mahali ulipo. Niliwapenda sana nyie na baba yako.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Pole sana kakaangu.
Niseme tu kukutana na mdogo wako ndio imekuwa mpaka leo niko hivi.
Narudia tena, pole sana kakaangu. Usijali, pambana. Yote hayo ni ya kupita tu, ndio hivyo, binadamu lazima upitie changamoto kama hizo, lakini jipe moyo. Kuanzia sasa kuwa na furaha.
Mganga, nimerudi.
Umerudi kufanyaje?
Marekebisho. Hapana, nifanyeje sasa? Haijawa.
Wewe nilikwambia unaweza masharti ukasema ndio. Ulichofanya nini sasa? Ameshapata mtu wa kumsaidia. Sasa ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka! Ondoka, wazee wangu wasikasirike. Ni majanga makubwa sana. Nataka kuniunguzie nyumba yangu. Bado nategemewa. Na yule wa Nairobi ameshasema ananiletea gari. Mpumbavu au kunipa hata 100. Masharti unayaweza, nayaweza. Masharti unayaweza, nayaweza. Leo hii. Ni hatari.
Natamani babangu na mamangu wangekuwepo, pengine ningekuwa na furaha ya kutosha, lakini sasa hivi nyumba kubwa, huzuni imetanda katika nyumba hii. Sina hata mtu wa kunipa chochote, sina mtu hata wa kunisumbua, niko mwenyewe tu. Sijui kwa nini Mungu aliwachukua wazazi wangu wote. Sasa hivi naishi katika huzuni ya kutosha, sina baba, sina mama. Nimekulia katika mazingira sio rafiki, mazingira ya kutatanisha. Hata kufika hapa ni kwa neema tu ya Mungu.
Mwanangu, mimi mama yako niko hapa, natoka nimekuzaa, nimejitahidi kukulinda kwa kila hali, mpaka sasa hivi naendelea kukulinda mwanangu, kuhakikisha wewe uko salama. Hata mimi nilitamani sana mwanangu, lakini watu wabaya ndio wametutenganisha mimi na wewe. Baba yako mkubwa ni mtu mbaya sana, alitaka kuchukua mali zako, lakini nimepambana, mali zako mwanangu zinarudi mikononi mwako.
Na kwa sasa nitakuwa na amani kwa kuwa mali zako zimerudi mkononi mwako. Nakupenda sana mwanangu, na kwa sasa naondoka, hautaniona tena mwanangu. Nakupenda mwanangu. Pia jitahidi sana kwenye haya maisha, uwe mtu mwema, usiwe kama baba yako mkubwa. Nakupenda mwanangu, nakupenda sana.
Anaishi humu ndani na
Jamani, hata salamu mama yangu, ndio umetokea wapi?
shikamoo.
Maraba.
Nimejaa hela ya kodi.
Hela ya nini?
Ya kodi.
Kwanza wewe ni nani bwana? Sikujui.
Mimi mdogo wake na Eliza.
Kwani nitajuaje? Nitaamini vipi?
Tumewaachia sana miezi 6 hatujaona hela.
Sasa nyumba yenu si ulikuwa unajua kwamba inafananaje, lakini
Dada, kuna nini?
Kumbe na wewe upo, toka nje, toka, toka nje.
Dada, tupe basi hata simu.
sasa tatizo nini mpaka ung'ang'ane na kufunga mlango?
Yaani nimewaambia hivi, yani mkipata kodi mtanitafuta sawa? Nafunga.
Watoto wengine sijui mmelaaniwa, sijui nini, hata mjui shughuli tulizofanya hapa sisi watu wengine wakati tumekuja hapa. Nyumba yenyewe ndio ilikuwa hivyo. Sasa hivi nimehangaika, nimetengeneza, wala hata hamtaki kujali. Nilikuwa badala uani hapa.
Badala wani, ukijua kama ilikuwa badala wani utanifuata sawa babu?
Ukome. Sasa mwanangu,
Mzee.
hakuna jinsi. Chakula chenyewe tulikuwa hatujakula. Na hali ndio hii iliyotokea kama siku ile. Hatuna ujanja.
Twende tu baba, kwa vile naenda kuendesha daladala nikakuacha kule nikatafuta kazi.
Itakuwa ni vyema.
Nitakukuta mchana hapo.
Hebu jitahidi make hata nenge yenyewe ndio hivi tena sasa mwanangu. Hebu fanya shuta sasa. Mimi nikuache uendelee na nani na shughuli yako eti.
Sawa baba. Sawa baba.
Sawa sawa, utanikuta mimi nipo hapa hapa.
Sawa.
Haya, hamna shida.
Ah, bwana mdogo. Kumbe ni wewe.
Ni mimi bwana.
Mambo vipi lakini?
Safi.
Ati.
Vipi?
Karibu, niko hapa Antoni nang'ang'ana na daladala hapa. Tangia kipindi kile tufukuzwe kule na yule jamaa aliyemuuzia baba nyumba bila kuandikishana.
Niko hapa ndo nang'ang'ana na mambo ya daladala hapa.
Nimekuona nikasema ngoja nimuite ndugu yangu anipeleke Mahomba.
Ah, huku kwako.
Nipeleke pale nyumbani, sisi ishahamia pale hapo juu.
Au umeshahamia huko? Basi kaa twende.
Haya.
Haya, asante sana.
Hii itakusaidia kidogo. Sawa.
Nisikurudishie tena.
Tumia tu.
Bwana mdogo, ubarikiwe sana.
Haya, karibu sana.
Asante sana.